Kwingineko, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha ametoa mwito kwa wanariadha wa humo nchini kujiepusha na dawa za kusisimua misuli wakati wanapowakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa ili kudumisha jina safi ya nchi hii katika riadha. Rudisha alikuwa akiongea wakati wa siku ya mwisho wa kongamano la wanaspoti lililoandaliwa na kamati ya Olimpiki ya kitaifa NOC. Kongamano hilo lililoendeshwa na NOC linapania kushughulikia changamoto zinazowakabili wanaspoti wanapojiandaa kushiriki katika michezo ya Olimpiki mwaka ujao jijini Paris, Ufaransa.
Kongamano hilo lilijumuisha sehemu za maswali na majibu ambazo ziliwapa wanaspoti fursa ya kuangazia masuala yanayowaathiri wanapojiandaa kwa mashindano, huku ukosefu wa vifaa vya maandalizi, ukosefu wa jezi na matatizo ya kupata visa zikigusiwa. NOC imewahakikishia wanaspoti kuwa itashirikiana na Wizara ya Michezo pamoja na mashirikisho ya michezo humu nchini kutafuta suluhisho la kudumu la matatizo hayo. Wakati huo huo, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za mita 800 David Rudisha ametoa mwito kwa wanariadha kujiepusha na utumizi wa dawa za kusisimua misuli wanapowakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa.
We managed to win world titles, Olympic titles, and even break world records, and we did it in a clean way. So we advise them that they let them believe in themselves.
Having a whole conversation as a sporting ecosystem into how we can make athletes' lives better while they're in sport and also once they transition out of sport into the various areas of interest that they would like to do.
More forums, more athletes, the more we get to, the more we reach out to, the more Kenya becomes good in terms of mental health and how they deal with their finances, like what you were taught yesterday by Tony.
Wanamichezo walioshiriki katika kongamano hilo walikabidhiwa vyeti na kamati ya Olimpiki humu nchini. Kufikia sasa, timu ya raga ya wachezaji 7 kila na timu ya wanawake wa mpira wa wavu Malkia Strikers zimefuzu kwa michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao nchini Ufaransa. Nora Mwangi, Darubini Michezo.